Leo kichwa chetu kilikuwa na somo linalosema kimbunga cha mwana kondoo.
Amen.
Manake kufatana na msimu tulionao, msimu wa upako wa mwana kondoo, ni muhimu sana kila mmoja akafahamu ya kwamba ni zamu ya mwana kondoo hii na anayekuja kutuletea ushindi, na leo amekusudia kuleta kimbunga katika maisha yako.
Yes. Amen. Amina. Amen. Oho.
Kimbunga kije ama kisije?
Kije.
Nasema kimbunga kije ama kisije?
Kije.
Narudia tena, kimbunga kije ama kisije?
Kije.
Kitabu cha Yohana 1 na mstari wa 29, naomba tusome.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wake wa 29.
Naam, ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
anayeichukua dhambi ya ulimwengu.
Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba
Huyu ndiye ambaye muda wote nimekuwa nikizungumza ni habari zake nilikuwa nanena,
yu aja mtu nyuma yangu
na ya kwamba atakuja mtu nyuma yangu
ambaye amekuwa mbele yangu,
ambaye huyu amekuwa mbele yangu,
kwa maana alikuwa kabla yangu.
kwa maana alikuwepo kabla ya kwangu. Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina sana.
Kimbunga cha mwana kondoo, kitabu cha Mathayo 28 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen.
Kitabu cha Mathayo sura ya 28 na mstari wake wa kwanza.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu. Hata sabato ilipokwisha,
Hata sabato ilipokwisha,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
na Mariamu wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Tazama, kulikuwa na kimbunga kikubwa kinatikisa nchi,
kwa sababu ya malaika wa Bwana
kwa sababu ya malaika wa Bwana
alishuka kutoka mbinguni,
aliyeshuka kutoka mbinguni,
akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
akaviringisha jiwe lililokuwa kaburini mwa Kristo na kulikalia.
Mstari wa tatu.
Ndiyo.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake
meupe kama theluji.
ni meupe kama theluji.
Theluji.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen. Amina sana.
Ibada ya leo ya kimbunga cha mwana kondoo ni ibada ambayo imekusudia kulifufua agano lako na Yesu Kristo na kulirejesha kusudi la Yesu Kristo katika maisha ya kwako.
Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana, ya kwamba kila mtu aliyekuja, aliyezaliwa na mwanamke, liko jambo Mungu amelikusudia katika maisha ya kwake.
Amina sana. Sawa. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Hakuna mtu hata mmoja ambaye amekuja duniani ambaye Mungu hajamkusudia jambo.
Amen.
Tatizo ni pale ambapo utagundua kwamba Mungu amekutuma ama la.
Amen.
Wengi hawana kumbukumbu kwamba kuna jambo walikubaliana na Mungu kiagano mbinguni kabla ya kuja duniani.
Amina. Yes. Amen.
Maana Mungu aliona katika zamu hii amtume nani ambaye ana uwezo wa kukabiliana na mambo magumu yaliyoko katika familia, yaliyoko katika ukoo, yaliyoko katika taifa, yanayokabili ulimwengu.
Amen. Amina. Amen.
Wewe kwa sababu ulikuwa rohoni kabla hujavaa mwili ambao ni dhaifu, mwili wenye kujawa na unyonge, ukanyosha kidole ukamwambia nitume mimi Bwana.
Amen. Amina. Oho.
Yako makubaliano, sema amina ya radi.
Amen.
Lakini baada tu ya kuvaa mwili wa nyama na damu, damu yenye mshono wa Mchaga na Muhaya, damu yenye mshono ya Mchaga na Mnyakyusa, damu yenye mshono wa Msukuma na Mbena wa Iringa.
Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Baada tu ya kuvaa ule mwili ukaingiwa na unyonge.
Sawa. Amina.
Ukaingiwa na udhaifu, ukakutana na giza la kifamilia ambalo ni giza kuu.
Amen. Amen. Amina.
Kule mbinguni umeandikiwa kwamba wewe utakuwa mkuu na Mungu atakutumia kufanya mambo makuu. Na Mungu anakusisitiza kuwa na moyo mkuu kwa sababu yako mambo makubwa yaliyokusudia kukuangusha chini, yaliyokusudia kukukwamisha, yaliyokusudia kukufanya uonekane ufai katika jamii ambayo umeijilia kwa ajili ya majira yake.
Amen. Yapo. Ndio. Hey. Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Kuna kukataliwa, kuna kutengwa, kuna kudharauliwa, kuna kupingwa.
Amina. Ni kweli. Yes.
Unapojaribu kusema mimi nilitumwa kwa ajili ya saa hii, nilitumwa kwa ajili ya majira haya na kalenda yangu ndio imetimia, watu wanaanza kukupinga.
Amen. Hey. Amen. Ndio. Kweli.
Nataka nikuhakikishie wewe sio wa kwanza.
Oho.
Hata Yesu alipotangaza kalenda yake kwa kusoma chuo cha nabii Isaya, akasema Roho wa Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenitumwa kuwatangazia maskini habari ya kufunguliwa kwao, na amenituma kuwafungua wafungwa waliofungwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ndio. Amen. Amina. Oho. Wote. Ndio. Amen. Wote. Ndio. Amen. Amina.
Watu kwa sababu walikuwa wanaona ni maandiko yalitamkwa na nabii Isaya, wakaona ni kitu cha kawaida.
Amen. Amina.
Lakini aliposema leo maandiko haya yametimia, niliposoma kitabu hiki vurugu zikaanza.
Ndio. Aya. Ndio. Ghafla.
Maandiko yanatimiaje?
Yes.
Manake aliibua kalenda yake, aliibua tarehe yake kwamba muda wangu ni sasa wa kuyafanya yaliyo ndani ya moyo wa Mungu.
Amina. Ndio.
Muda wangu ni sasa wa kulitumikia lile nililotumwa kulifanya.
Amina. Amen.
Wakasema huyu kinachompa kiburi ni huu mwili, tutakwenda kumtupa kwenye shimo ndefu ili akianguka kule ndani apasuke vipande vipande, tuone atalitumikiaje hilo kusudi.
Ndio. Amen. Amina. Ayaya.
Na adui za mtu ni watu wa nyumbani kwake mwenyewe.
Sawa. Wale wale.
Yusufu alipoanza kulitangaza kusudi la Mungu katika maisha yake, ndio shida ilipoanzia.
Amen. Amina. Yes.
Baba yake ana watoto 12, lakini hakuna hata mmoja aliyeonesha cha ziada.
Amen.
Walionekana kama wanadamu wa kawaida tu.
Amina.
Yusufu peke yake akiwa na umri mdogo ndiye alianza kutangaza ndoto za hatima yake,
Amen. Ndio. Amina.
kwamba mwisho wake jinsi utakavyokuwa, na ya kwamba ameibeba hatima ya familia.
Sawa. Amen.
Ndugu zake walipoona ya kwamba huyu mtoto ni mdogo, na mbona anapoibua kalenda yake, matukio yaliyopangwa na Mungu, manake sasa anakuwa maarufu katika familia, anakuwa maarufu, anazingatiwa zaidi kuliko sisi.
Sawa. Hey. Sawa. Amina. Amen.
Wakapanga kumuua.
Amina. Yes. Yes.
Si kwa sababu alikuwa mwenye dhambi, sio kwa sababu alikuwa na makosa, ni kutangaza kalenda ya Mungu.
Hapana. Hapana. Yes.
Na Mungu anayo kalenda ambayo ameiandaa kwa ajili yako.
Asante Bwana, asante Bwana.
Imebeba ramani ya maisha yako, imebeba siku, imebeba saa ya matukio yaliyoamriwa na Mungu kwenye maisha yako.
Yote. Yes. Amin. Amen.
Na majira hayo yatakapofika, hakuna anayeweza kupinga kilichoamriwa na Mungu.
Sawa. Oho.
Anasema mimi naam, nimemwita, nimemleta, naye ataifanikisha njia yake.
Ndio. Hey. Ndio. Amina.
Na huwezi kulikwepa kusudi la Mungu katika maisha yako.
Amen.
Mithali anasema Mioyoni mwa watu mna hila nyingi, lakini shauri la Mungu ndilo litakalosimama.
Ndio. Oho.
Manake kuna vipindi vya watu wabaya walioandaliwa kwa ajili ya kukuletea matukio mabaya, na hiyo hawa wamebeba kalenda ya mashetani ambayo amekusudia kuchafua jina lako, amekusudia kuharibu picha yako, amekusudia kuvuruga mpango wa Mungu kwenye maisha yako, ili watu waanze kukujua kwa upande ambao sio Mungu aliyokuletea.
Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amen. Kabisa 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 kabisa. Oh yes.
Na siku za leo matukio mabaya ndio yanapewa kipaumbele kuliko matukio mazuri.
Sawa. Ni kweli kabisa.
Watu wanazifuatilia taarifa mbaya kuliko taarifa nzuri.
Ni kweli.
Unaweza ukawafanyia watu mambo mazuri mengi, ukateleza kidogo tu kama mwanadamu, wakasahau yote yale mazuri, wakaanza kuongelea kile kidogo ulichokikosea.
Amen. Oh yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu shetani ana kalenda ambazo ni za siku ya uovu.
Ni kweli.
Au niitikie, lazima utakuwa umeshalogwa.
Yes. Amen.
Efeso sura ya 6 na mstari wa 13 anazungumzia habari ya siku ya uovu.
Hey.
Hebu soma pale.
Kitabu cha Efeso sura ya 6 na mstari wa 13, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio. Hebu soma.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, ya uovu, na mkiisha kutimiza yote
Ndio. Ehe. Siku ya nini? Ehe. Na mkisha kuyatimiza yote, hebu sema kusimama.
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 Kushindana siku ya uovu.
Hey.
Biblia inasema hata wabaya wameandaliwa kwa ajili ya siku ya nini?
Ya ubaya.
Ya ubaya.
Oh yes.
Ni watu waliobeba kalenda ya matukio mabaya, na shetani amewapa mamlaka, amewapa nguvu, amewapa nafasi, amewapa mifumo ambayo anapotaka kuibua matukio mabaya, au kama ni kitu kidogo wakikuze kiwe kikubwa, manake huyo mtu anaweza akafikisha huo ujumbe mapema sana.
Kabisa kabisa. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Na hapa maisha ya watu wengi yameharibikiwa kwa sababu ya watu wabaya. Siku ya uovu, umepangiwa tarehe ya kukutana na mtu sahihi kwenye maisha yako.
Kabisa kabisa. Amen.
Umepangiwa tarehe ya ndoa yako. Umepangiwa tarehe ya mafanikio ya kukutana na mgodi wako uliobeba dhahabu, chungu cha dhahabu.
Kumbe. Ndio.
Sema amina na Yesu akusaidie sana.
Amen.
Umepangiwa kuokota pochi la mwenda wazimu.
Aya. Oh.
Sema amina na Yesu akusaidie sana.
Amen.
Hizo tarehe wanazizika, lakini tarehe za kupata hasara ndio wanaziibua.
Ndio. Oh yes. Yes. Yes.
Mtu anakutana na wewe, ni mtu yule yule amekusudiwa kufanya jambo kwenye maisha yako, lakini ndani anasikia sauti zinamsemesha sio muda sahihi, sio wakati sahihi.
Yule yule. Oh yes. Amen.
Sema amina ya rani. Ndio maana unaweza ukapewa ahadi
Amina. Sawa.
nzuri tu, lakini ikifika ile tarehe mtu apokee simu, hajibu message.
Oh. Amen.
Ahadi mlipokutana mpanga mkutane, hamwezi kukutana tena.
Amina.
Kinatokea chochote tu ili mradi hiyo siku ivurugike.
Amen.
Manake hiyo tarehe iliyopangwa, manake wameipindua.
Ndio.
Na mimi naamuru kila anayepindua tarehe za matukio ya kufaa katika maisha yako apigwe radi na kupasuka vipande vipande.
Ndio. Ayayaya. Ndio. Oho. Amina. Oh.
Sema amina na Yesu akusaidie sana.
Amen.
Kuna siku ambazo Mungu amekusudia kufanya matukio fulani kwenye maisha yako.
Amina.
Kimaandiko zinajulikana kama ni siku za kufaa. Inajulikana kama siku zilizoamriwa na Mungu.
Amen.
Hautaki kuniitikia, lazima utakuwa umelogwa.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amen.
Ni siku ambazo zimepangwa, zimeamriwa na nini? Na Mungu, kuleta matukio fulani makubwa kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Sasa shetani, kalenda ya Mungu na kalenda ya shetani zinashindana kwenye maisha yako.
Sawa. Aya.
Waliobebeshwa kalenda ya Mungu leo ninawavuvia upako wa mwana kondoo.
Ndio. Napokea.
Ili wakupe ushindi. Sema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la nini?
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo la ushuhuda.
La ushuhuda. Utakuja na ushuhuda baada ya ibada hii. Pasaka hii ikufanyie mambo ya ushindi,
Ay, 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 ay. Amina.
na kwa kimbunga cha mwana kondoo, popote kalenda yako ilipo, inakwenda kufukuliwa, inakwenda kurejeshwa, inakwenda kurejeshwa, inakwenda kunyanyuliwa.
Ndio. Popote. Sako msako. Ay, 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 ay. Sako msako. Ay, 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 ay.
Ninautuma upepo wa mashariki uliokusanya kwale, uliokusanya nyama na kuleta mikate kwa wana wa Israeli.
Ya. Ay, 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 ay. Ndio. Amen. Ndio.
Upepo huo huo, kimbunga hicho hicho, kiende kikawachukue watu sahihi katika maisha yako, kiende kikalifukue faili lako popote lilikozikwa.
Uo. Hicho hicho. Ay, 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 ay. Amina. Wewe, wewe, wewe. Popote pale.
Ruka juu, sema popote faili langu lilikozikwa, ninaamuru kimbunga cha Roho Mtakatifu kiende kulifukua na kulileta kwenye maisha yako.
Popote faili langu lilikozikwa, ninaamuru kimbunga cha Roho Mtakatifu kiende kulifukua na kulileta kwenye maisha yangu.
Ruka juu, sema njoo. Piga sauti, sema njoo.
Oh.
Walitaka kufukia faili la Kristo, mwana kondoo wa Mungu, dhabihu ya Mungu ya kutukomboa, ya kutufungua, ya kutubariki.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio.
Sema amina uweze kubarikiwa.
Amina.
Maandiko yanasema waziwazi ya kwamba walipomupanga kumuua ni ili waue lile kusudi lake, waue na makusudio ya wale wanafunzi 12, ya kwamba yote waliokusudiwa na Mungu wayazike pamoja na Kristo.
Sawa. Ndio. Wewe. Yote. Ndio.
Lakini maandiko yanasema njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Yanasema wewe, wewe, wewe. Ay, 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 ay.
Ilipofika tarehe ya matukio, siku ya tatu baada ya Kristo kuwekwa makaburini, watu wanasema biashara yake tumemaliza, shughuli yake tumemaliza, jeuri yake tumemaliza.
Sawa. Ndio. Wewe. Aya. Ndio. Ndio.
Alikuwa anasema ana nguvu za kuanza na nguvu za kumaliza.
Wewe. Amina.
Alikuwa anasema ana nguvu za kuingia na nguvu za kutaka.
Ndio. Ay, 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 ay. Wewe.
Tuone sasa mambo haya yatawezekanaje?
Sasa. Wewe.
Tuone sasa mambo haya yatatendekaje?
Ndio. Ya.
Wakaweka na walinzi kwenye kaburi wenye silaha kali za moto.
Oho. Ndio.
Wakasahau kusudi la Mungu halizuiwi na bomu, halizuiwi na silaha za moto, halizuiwi na upanga, halizuiwi na wanajeshi wenye majeshi mafunzo ya kijeshi, halizuiwi na maaskari wenye mafunzo ya kiaskari, kwa sababu mambo ya Mungu ni ya rohoni na yanaamuliwa kwa namna ya roho.
Ndio. Ay, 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 ay. Wewe. Ya. Ay, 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 ay. Wewe. Wewe. Ndio. Ay, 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 ay. Oho. Ndio.
Biblia inasema ilipofika siku ya tatu, ndipo kimbunga kilishuka kutoka mbinguni.
Inasemaje? Ndio. Ghafla.
Kimbunga kikatumwa kutoka mbinguni.
Ghafla.
Mtu aliyekuwa anatarajiwa ameoza, kwa sababu kwanza walimchana chana kwa mijeledi 39, wakachoma na ubavu, wakasaga saga maini, saga mapafu, toboa toboa na moyo.
Wewe. Ndio. Yes. Ndio. Yote. Yote. Ay, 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 ay.
Biblia inasema mara ikatoka damu na maji, wakamvika na taji la miiba, changanya ubongo na damu, wakamtundika juu ya msalaba kwa kumgongelea misumari.
Wewe, wewe, wewe. Ndio. Ndio. Aya. Ndio.
Wakasema sasa hata kama atafufuka hawezi, atakufufukia ICU.
Hata kama. Ay, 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 ay. Oh, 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 oh. Yes.
Wakachakaza kila kiungo.
Ndio.
Usicheze na upako wa mwana kondoo, upako wa kimbunga.
Wewe. Ay, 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 ay.
Usicheze na upako wa mwana kondoo, usicheze na damu ya mwana kondoo.
Wewe. Ndio.
Ni damu ya ushindi, ni damu ya ushindi, ni damu ya ushindi.
We, ay, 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 ay. Ndio. Yeah.
Biblia inasema panapo siku ya tatu, kabla haijapinduka, ndio kipande cha malaika kilitumwa kilete kimbunga duniani.
Inasemaje? Ndio. Wewe. Ay, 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 ay.
Ghafla pa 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 ka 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 ka
Ah.
Ay, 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 ay.
Usicheze Mungu anapolifukuzia kusudi lake.
Wewe, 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 wewe.
Usicheze Mungu anapolifuatilia kusudi lake.
Ndio.
Yeremia anasema ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa.
Anasemaje? Ndio. Kabisa.
Hakuna mtu anaweza kushindana na kusudi la Mungu.
Wewe, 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 wewe.
Mungu akiweka kusudi ndani yako, anakupa na ulinzi.
Ay, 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 wewe. Ndio.
Anasema yoyote atakayeshindana na wewe nitamnyoosha, nitamshughulikia.
Yeyote. Yeyote. Amina. Wewe.
Hakuna atakayefanikiwa, hakuna atakayeshinda.
Hayupo. Hayupo.
Niko pamoja na wewe, sintakuacha, sintakupungukia.
Ndio. Ndio. Amina.
Matukio mabaya yatapita, matukio mazuri yatapita, lakini kusudi la Mungu litasimama vile vile.
Yote. Amina. Wewe. Amina.
Ninaamuru kila kusudi la Mungu lilobeba lisimame saa hii.
Lolote. Amina.
Daudi anasema walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Ndio. Amen. Sawa. Amina.
Utamsukuma aliyebeba kusudi la Mungu, lakini hawezi kuanguka.
Wewe. Amina.
Hata kama utaanguka mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, bado utasimama tena.
Ndio. Wewe. Sawa. Ndio. Amina. Tena na tena.
Hakuna anayeweza kulizuia kusudi la Mungu.
Hayupo. Chapa, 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 chapa.
Ay, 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 ay.
Yale makofi yenye ujazo. Ongeza amina kubwa.
Wakukatae wapendavyo, wakupinge wapendavyo, wakuzuie wapendavyo, wakuchafue wapendavyo, lakini maamavi wanayokupaka, mikosi wanayokupaka, harufu ya mizoga wanayokupangia, Mungu ataigeuza itakuwa manukato safi katika maisha yako.
Ndio. Vyovyote. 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 Yote. Amina. Geuka. Amina.
Wacha upepo mbaya upite, upepo mzuri unakuja.
Ndio. Amina.
Palipo na manono ya nchi, hapo ndio patakuwa mahali pako mwanangu, hapo ndio patakuwa kiti chako mwanangu, hapo ndio patakuwa mahala pako mwanangu.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Mungu amekutengenezea mahali.
Ndio.
Usiangalie watu wanasema nini, angalia kusudi la Mungu.
Amina. Amen.
Mwenye matengenezo ni Mungu mwenyewe, na siku zote hauwezi kufanya kusudi la Mungu na usipitie magumu.
Ndio. Sawa. Zote. Amen. Amina, amina, amina. Yes. Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kushutumiwa ni lazima.
Amen.
Kristo alipokuwa katika habari ya kututumikia, sema amina nzuri.
Ndio. Amina.
Maandiko yanasema aliyachukua aibu zetu, alichukua makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Zote. Amen.
Amen.
na kwa kupigwa kwake sisi
Aya. Tumepona.
sote tumepona.
Amen.
Manake makosa yote, dhambi zetu zote alizichukua juu yake.
Amen. Zote.
Ndio maana walipoangalia kwenye historia ya makosa hawakumkuta na makosa, lakini kwa sababu Mungu alimtoa kama dhabihu ili kwamba ayachukue makosa yetu.
Amina. Sawa. Kabisa kabisa. Yote.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, anayeiondoa dhambi ya ulimwengu.
Ndio. Amina. Yote.
Manake ile dhambi ilikuwa juu yake. Wakimwita mchawi sawa, kwa sababu amekuja wachawi watubu, wabadilishe, waokoke.
Sawa. Aya.
Wakimwita mganga sawa, kwa sababu amekuja ili waganga warudishe mikoba, wachukue mkoba wa kichungaji, wachukue mkoba wa kichungaji, wachukue mkoba wa kichungaji.
Sawa. Wewe. Aya, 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 aya. Aya, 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 aya.
Wakikuita tapeli sawa, kwa sababu matapeli wanakuja kwako, Unawabadilisha ili wawe watumishi wa Mungu.
Sawa. Ndio. Wewe.
Wakikuita nabii wa uongo, sawa, kwa sababu na wale wote waliopewa unabii wa uongo wapotoshe maisha ya watu, wote wanakuja kwako ili wajisalimishe.
Sawa. Ndio. Wewe. Ay, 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 ay.
Kwa hiyo ile adhabu lazima iwe juu yako.
Juu yako wewe.
Usikatishwe tamaa na maneno ya watu.
Asante Bwana. Oh, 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 oh. Yes. Yes.
Usikatishwe tamaa na maneno ya watu.
Amina.
Hapa kanisani wanakuja majambazi, wanakuja wachawi.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukisikia mtu anasema kuhani ni mchawi, hiyo adhabu nimekubali kuibeba kwa sababu wachawi wote wanakuja kujisalimisha hapa,
Wewe. Ay, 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 ay. Yes. Yes.
na mimi ndio mwokozi wao katika kipindi hiki.
Ay, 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 ay.
Biblia inasema walipomlilia akawainulia mwokozi.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo adhabu, kubebeshwa yale maovu ni lazima tuyabebe.
Lazima.
Asa mtu yoyote anayetaka kunifuata kwanza ajikane mwenyewe, alafu ajitwishe nini?
Mwenyewe.
Msalaba wake.
Mzigo wako. Yes.
Kila mtu ana msalaba wake, ana msalaba wake.
Amen. Amina.
Sema amina ya rani.
Amen.
Kwa hauwezi kukwepa kupakwa nini? Matope. Kwa sababu siku zote unapotaka kumwokoa mtu aliyezama kwenye matope, huwezi ukatoka kule bila tope.
Amina. Sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Hauwezi.
Hauwezi.
Huwezi.
Hey.
Unataka kumwokoa mtu kwenye vumbi, hauwezi kutoka bila vumbi.
Ndio.
Umeenda kule kumtoa, ukitoka na wewe vumbi iko wapi?
Wewe.
Lakini yako kuna mto umeandaliwa.
Wewe. Ay, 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 ay. Yes. Yes. Ah.
Tutajikung'uta tukiwa watu wa vumbi, vumbi litakaa.
Ndio. Wewe. Amina.
Lakini kama sisi ni wasafi, tukijikung'uta namna hii, vumbi linakaa pembeni na mbele.
Sawa. Wewe. Wewe. Ay, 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 ay.
Tunasonga mbele, tunasonga mbele.
Mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele.
Wakitupaka matope, maadamu tulikuwa tunaokoa watu kwenye matope, kuna birika la Siloamu linaandikwa, nenda kanawe, manake aliyetumwa.
Ndio. Yes. Ay, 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 ay. Nenda, nenda wewe. Ndio.
Kuna mahali Mungu amekuandalia ukanawe, hautabaki na tope katika jina la Yesu.
Ay, wewe. Yes. Amina. Oh, wewe. Aya, wewe. Aya, ay, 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 ay. Yeah. Wewe. Yes.
Hautabakia na tope. Watu wanalalamika, wananitukana hivi, wanatukana vile, na vile mnavyonitukana ndio vile ambavyo kazi yangu inaendelea kupamba moto.
Sawa. Mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. Oh, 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 oh. Yes.
Kusudi la Mungu ni nini kwenye maisha yako?
Yes.
Ukishajua alilokusudia Mungu, ukajua yaliyo ndani ya moyo wa Mungu ambayo ukiyafanya unaufurahisha moyo wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Basi hakuna anayeweza tena kushindana na wewe.
Amen.
Hayupo.
Yes.
Iwe kwa cheo, iwe kwa mamlaka, iwe kwa fedha, iwe kwa uwezo, iwe kwa nguvu, hakuna anayeweza kushindana na wewe akashinda.
Oho. Amina. Yoyote. Hakuna, hakuna, hakuna. Yes.
Sio kwamba watashindana na wewe. Kushindana watashindana, lakini kushinda,
Hawatashinda. Oh.
tumehakikishiwa ushindi na Yesu Kristo.
Ay, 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 ay. Oho.
Hebu sema siku ya uovu.
Siku ya uovu.
Magonjwa ulionayo, kuna tarehe ilipangwa kwamba hii siku tutamkutanisha na mtu mwenye HIV.
Yes.
Na pale ndio mambo yakafanya nini? Yakaharibika. Iko siku ilipangwa na tarehe.
Yakaharibika. Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuvunjika kwa ndoa yako, kuna siku ilifanya nini? Ilipangwa kwamba hiyo ndio siku ya kufaa, kwamba tukituma kombora zetu zitafanya nini?
Kabisa, kabisa. Amen. Ndio.
Zitafanikiwa.
Amina.
Na kweli ikatokea vile.
Oh yes.
Sema amina ya raha.
Amen.
Uharibifu unaofanyika kwenye maisha yako ulipangwa. Ajali na haitokei tu, huwa inaandaliwa.
Inaandaliwa.
Huwa inaandaliwa.
Yes.
Ndio maana unaweza ukaiota ndotoni alafu ikatokea vile vile.
Amen. Kabisa kabisa.
Manake umemiti kwenye target.
Oh.
Ni pale pale ulikuwa Mungu alikufunulia kabla ukaanza kuona.
Pale pale. Ndio.
Sasa imefika siku ile, ghafla inatokea.
Ehe. Ndio. Ghafla.
Sio kitu cha ghafla, kilishapangwa.
Ehe. Amina.
Ninaamuru yote yaliyopangwa kwenye kalenda ya kuzimu, ruka juu, sema na yavuruga.
Yote. Yote. Yavuruga.
Piga sauti, sema na yapangwa.
Nayapangua.
Inua sauti, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie. Yes. Yes.
Kati ya vitu ambavyo maadui zako hawawezi ni kupangua kalenda ya Mungu juu yako.
Yes. Amen. Asante Bwana.
Yote yaliyoamriwa na Mungu yatafanyika vile vile kama yalivyoandikwa.
Yote Oho! Oh, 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 oh.
Anasema yaliyoandikwa yameandikwa.
Amina.
Angalie jirani, mwambie lililoandikwa limeshaandikwa.
Lililoandikwa limeshaandikwa.
Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna mizimu ya kwenu.
Ndio. Wewe Wayaya.
Hata wakainuka ukoo wote utawashusha chini.
Watashushwa chini. Oh, yes.
Hata wakainuka makabila yote utawashusha chini.
Wewe.
Mungu anamwambia Gideoni, kila kikundi kitakachonyanyuka utakipiga kama mtu mmoja.
Ndio. Amen. Ayayayaya.
Ni majeshi, lakini ukiinuka namna hii wote chini.
Ndio. Chini wewe.
Na ndani ya msimu huu kimbunga cha Yesu Kristo kilikuwa kinazunguka juu yake.
Ndio. Ayayayaya.
Akawauliza, mnamtafuta nani?
Ndio.
Walipotamka tu ni Yesu, wote chini.
Chini.
Ninaamuru kimbunga hicho kiwaangushe wote wanaokutafuta usiku na mchana.
Ayayaya wewe.
Hebu ruka juu, sema waanguke na kufa.
Ndio. Waanguke na kufa.
Piga sauti, sema waanguke na kufa.
Waanguke na kufa.
Ongeza kelele, sema waanguke na kufa.
Waanguke na kufa.
Piga sauti, sema waanguke na kufa.
Waanguke na kufa.
Piga kelele, sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Ongeza sauti, sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Leo kimbunga kitashuka.
Wewe.
Mbingu zimefunguka.
Ndio.
Kimbunga kitashuka kwenye eneo la uchumi.
Ayayaya. Ndio.
Walioharibu ramani yako ya uchumi, waliofukia zile tarehe, zile siku za kupokea mafungu makubwa makubwa, zile siku za kupokea baraka kubwa kubwa, zile siku za kupokea watu wakubwa wakubwa katika maisha yako, kuna kimbunga kitawapitia leo.
Ndio. Yes. Ndio. Ayayayaya. Ndio. Ayayayaya. Ndio. Ndio. Yes.
Kuna kimbunga kitawatembelea leo.
Ayayayaya.
Kuna kimbunga kitawasafisha leo.
Ayayayaya.
Hebu ruka juu, sema wasafishwe.
Wasafishwe.
Piga kelele, sema wasafishwe.
Wasafishwe.
Ongeza sauti, sema wasafishwe.
Wasafishwe.
Piga sauti, sema wasafishwe.
Wasafishwe.
Piga sauti, sema wasiinuke tena.
Wasiinuke tena.
Kwa damu ya nani? Kimbunga kinaposhuka, haijalishi umezikwa makaburini.
Amen.
Biblia inasema hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika.
Ndio. Wewe.
Na kuna watu walizani wanakuzika, kumbe wamekupanda kama mbegu.
Ndio. Wewe.
Ninakuona unafufuka Pasaka hii.
Ayayayayayayaya.
Kimbunga kikutembelee Pasaka hii.
Napokea.
Hauozi makaburini, haufii makaburini, haubaki makaburini.
Wewe. Ndio. Ayayayayaya.
Nafsi yako haitaachwa kuzimu, nafsi yako haitaachwa kwenye uharibifu, wala Mungu hataacha mtakatifu wake katika uharibifu.
Amina. Amen. Ndio.
Hebu ruka juu, sema imetua.